Yes, shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Mungu akubariki wewe ambao umeamka salama na umeweza kujoin kwenye maombi ya asubuhi ya leo. Awali ya yote nipende kutambua neema ya Mungu inayofanya kazi kwa viongozi wetu, baba yetu wa kiroho na mama yetu wa kiroho Prophet Dr. Shepherd Bushiri na Prophetess Mary Bushiri. Lakini pia neema ya Mungu inafanya kazi kwa kiongozi wetu wa taifa Senior Apostle Mtalemwa Dionisi. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ya Mungu akubariki sana sana sana. Ni siku njema, ni Jumatatu mpya kabisa takatifu mbele za Bwana kwa ajili ya maombi yetu haya ya asubuhi tunaposema commanding your day au kuiamuru siku yako. Lakini leo kabla tujaendelea mbali sana, natamani niwasikie watu kama watatu hivi. Nataka nisikie watu kama watatu. Tangu tuanze maombi haya, umejifunza nini au umebarikiwa vipi au kuna kitu gani ukipokea? Naomba nianze na mama yangu Benadeta Mngodo. Mama Mngodo, naomba uniambie tangu tumeanza maombi haya mwezi wa 4, leo tuko mwezi wa 8, kuna chochote kimekubariki au umejifunza? Mama Mngodo, karibu. Nataka nisikie watu watatu leo. Karibu mamangu.
Asante Pastor. Asante Bishop.
Ndio.
Shalom.
Shalom.
Mi napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya maombi kwa kweli. Ndio maana huwa sikosi kwa sababu ya kuna mambo ambayo nisingeweza kuyaomba mimi mwenyewe, lakini kwa maombi haya nimeweza kuomba maombi mengi sana kwa kweli, na yamenifanya nikawa na ile moto wa maombi sana sana sana, na kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo, na ninaona kwa kweli hata kwa upande wa maendeleo ya afya yangu naona kwa kweli naimarika sana sana. Saa hizi ningekuwa labda siwezi kabisa, lakini namshukuru Mungu kwamba ninaimarika sana. Bwana asifiwe sana.
Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Hongera sana mamangu, Mungu akubariki sana. Nimeanza na wewe kwa sababu sijawahi kukuona umekosa maombi hata siku moja tangu tumeanza. Lakini pia network yako ni nzuri sana, internet yako haisumbuagi. Hapo umeongea clear, utafikiri uko studio. Nafikiri tuje tujenge studio huko mtaani kwako mama. Nitaongea na Sam tuje tutengeneze studio huko. Mungu akubariki sana sana, nimefurahi. Mungu aendelee kuimarisha afya yako. Mungu akujibu hoja zako na maombi yako yote katika jina la Yesu. Asante sana mama, Mungu akubariki. Naomba nimsikie mtu mwingine, nyosha mkono wako nikuone. Naomba nimsikie mtu mwingine, nataka nipate tathmini tunaendeleaje. Nimsikie mtu mwingine, nyosha mkono wako. Kama kuna mtu mwingine, karibu. Rebeka, naona na kikombe cha juisi hapo. Rebeka Ndabala. Ni juisi ni chai? Karibu.
Shalom Pastor.
Yes, shalom.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya haya maombi ya Morning Glory. Yamenisaidia katika afya, cha kwanza. Cha pili, yamenisaidia kurudi katika ile kuomba. Nilishafika mahali nilikuwa siwezi kuomba nusu saa, lakini sasa namshukuru Mungu naweza kuomba mpaka nusu saa na zaidi ya nusu saa, naweza nikaenda mpaka masaa 2. Pili, ilikuwa nikisoma Biblia labda ile nimesoma kidogo, yani hata ukurasa mmoja kumaliza ni shida, naanza kupiga miayo, ile miayo yote imeisha. Tatu, nyumba ninayoishi kwa ajili ya maombi ya Morning Glory nimeshaambiwa kwamba nihame kwa sababu nawapigia kelele. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naamini kwamba hii nyumba niliyokuwa naishi sio sahihi, na ninamsihi Mungu anipe nyumba ambayo naweza nikaomba maombi ya Morning Glory kwa uhuru zaidi. Amen.
Ya, hongera sana. Mungu akubariki. Mungu atakupa ya kwako, si ya kuendelea kupanga tena. Mungu atakupa ya kwako na utajenga chumba cha maombi kwenye nyumba yako ili usisumbuane na watu. Mungu akubariki. Hongera kwa kupata uwezo wa kuomba mwenyewe kwa muda mrefu, lakini pia hongera kwa kuweza kupata kiu ya kusoma neno la Mungu bila kupiga miayo tena. Na hilo la nyumba Mungu atakamilisha, utajenga ya kwako. Hongera sana. Mungu akubariki. Naomba nisikilize mwingine. Naomba mwingine, nyosha mkono wako nisikilize, nataka nipate tathmini. Tangu tumeanza maombi haya, kitu gani kimekubariki? Kuna mkono pale naona anapunga. Nani? Hilda Bananga, Hilda Bananga. Karibu. Karibu.
Shalom, shalom.
Yes, shalom. Karibu mama.
Napenda kuheshimu mafuta ya madhabahu tunayoabudu. Kwanza kabisa ni kushukuru Bishop kwa ajili ya kuanzisha programu hii. Kwa kweli nilifika mahali nimekata tamaa kiimani kwa sababu ya mambo mengi tu ambayo huwa tunapitia. Lakini kupitia maombi haya nimejifunza mambo mengi sana, yani kiasi kwamba mpaka nimefika mahali nimeona imani yangu imekua, imani yangu imeongezeka. Yani saizi kuna mahali nilikuwa na mashaka, lakini sasa hivi sina mashaka, ninaweza kukabiliana na lolote lile ambalo liko mbele yangu. Pia kuna siku ambayo ile tulifundishwa kuomba kwa kutumia maombi ya dua, sala na dua, sala na maombi. Yale maombi yaliniimarisha zaidi. Lakini yote kwa yote tulivyojifunza kanisani mtu wa nne, nimekuwa na imani kubwa iliyozidi. Nimeona kumbe haya yote yanayoendelea hatuko peke yetu, lakini kuna mtu ambaye yuko mbele yetu. Nishukuru sana kwa sababu hata mabadiliko makubwa tumeyaona kwenye mambo yetu ya kesi, tunayaona kila mahali, yani tunaona maadui zetu wakitapatapa. Kwa hiyo Mungu, naomba niseme kwa asubuhi ya leo, Bishop asante, Mungu akuinue, akuinue zaidi. Tunabarikiwa sana na huduma yako. Amen.
Wow, thank you so much. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana mama yangu, Mama Hilda Bananga. Na tunavyoendelea na maombi ya Mungu atakutendea makubwa zaidi, utashuhudia na kushuhudia na kushuhudia na kushuhudia. Kila kitu kitakaa kwenye nafasi yake. Hongera sana, Mungu akubariki. Thank you so much. Natamani kuendelea kusikiliza wengine, lakini kwa sababu ya muda naomba niruhusu tujifunze, alafu tukaombe. Tutawasikiliza wengine kesho. Wengine tutawapa nafasi kesho, lakini kwa leo naomba tuishie kwa Hilda Bananga, alafu tuende kwenye ujumbe wetu wa leo. Jumatatu ya leo nataka tukaombee utambulisho wako. Wewe unaandika, andika utambulisho wangu. Unayeandika, andika utambulisho wangu. Leo nataka tukaombee utambulisho wako, utambulisho wako. Wewe unayeandika, andika utambulisho wangu. Andika utambulisho wangu. Mwanzo 15 mstari wa 4 hadi wa 5. Nisomee. Aha.
Yes, Mwanzo 15 mstari wa 4, maandiko yanasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Aha.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbingu, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Yes, mpigie Yesu makofi. Ukirudi kuanzia mstari wa kwanza, andiko hilo hilo, Mwanzo mlango wa 15, utaona ni habari ilikuwa inamhusu Abraham. Naomba tusome, anzia mstari wa kwanza chap chap.
Yes, Mathayo 1 maandiko yanasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Rudi mstari wa kwanza. Thank you. Mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham alitambulika mbele za Mungu na Mungu akakonfirm, Mungu akathibitisha kwamba yeye atasimama kama ngao kwake na atasimama kumwonyesha thawabu na wema na fadhili zake. Ukienda sasa mistari inayofuata mbele, Abrahamu akamgeukia akamwambia, ni sawa we Mungu umeyasema hayo, ni sawa we umeeleza hivyo, lakini hukunipa mtoto, hukunipa mtoto atakayerithi. Abrahamu ameshaijua sasa nafasi yake mbele za Mungu. Baada ya kuijua nafasi yake mbele za Mungu, anadai haki zake. Jesus. Maombi yetu asubuhi leo anasema utambulisho wangu, utambulisho wangu. Abraham baada ya kujua nafasi yake mbele za Mungu, baada ya Mungu kumfunulia, baada ya Mungu kumwekea wazi, Abrahamu anamgeukia anamwambia, sasa pamoja na hayo niambie, hukunipa mtoto na huyu aliyoko hapa nyumbani kwangu anaonekana ndo atakayerithi. Mungu akamwambia hapana, atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekurithi. Kitu gani nataka ujifunze hapa? Unapoenda mbele za Mungu, tambua nafasi yako. Unapoishi hapa duniani, tambua nafasi yako. Wewe ni nani? Mungu amekuwekea alama gani? Utambulisho wako ni upi? Unapokwenda mbele ya wazazi wako, hauendi kama mtoto wa kambo, unaenda kama mtoto mwenye haki ndani ya familia. Ukienda kumwomba baba chakula au ada kulipa shuleni, hauendi kama mtoto wa nje, unakwenda kama mtoto mwenye nafasi kwenye hiyo familia. Kwa hiyo Abraham baada ya Mungu kumwambia mimi ni ngao yako, Abraham akamgeukia akamwambia, sawa, umesema hivyo, lakini nina haki zangu kwako ambazo sijazipata. We Mungu kunipa mtoto. Jesus akasema, na hapa nyumbani nikiangalia kuna mtoto yuko hapa anaonekana ndo atarithi. Mungu akamwambia no, atakayerithi atatoka kwenye viuno vyako. Kwa hiyo ifike mahali utambue nafasi yako mbele za Baba, ifike mahali utambue nafasi zako mbele za Mungu. Ukienda mbele za Mungu unaenda kama mtoto wa familia, unaenda kama mtoto wa nyumbani. Mungu akusaidie. Mathayo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo mtakatifu mlango wa 2 mstari wa kwanza na wa pili. Nisomee.
Yes. Maandiko yanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Yes. Pigia Yesu makofi. Yesu alipozaliwa kwa Bethlehemu ya Uyahudi, mamajusi walifika pale. Yuko aliyezaliwa? Wanauliza yuko wapi aliyezaliwa? Wakasema kuna nyota tumeiona. Sema nyota. Jesus, Jesus. Hao majusi wanasema nyota tumeiona na sisi tumekuja kumsujudia. Haleluya. Kama unasikia nipungie mkono. Yes, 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 yes. Wonderful. Merina Kishosha, nipungie mkono wako kwa nguvu niuone. Wonderful. Mungu akubariki sana. Mamajusi wanafika wanasema aliyezaliwa yuko wapi? Sisi tumekuja kumsujudia kwa sababu tumeiona nyota yake. Tumeiona nyota yake. Kwa Kiswahili rahisi, tumeuona utambulisho wake. Tumeuona utambulisho wake. Hii nyota tuliyoiona si nyota ya kawaida. Nyota ikionekana na rangi hii na muundo huu, tafsiri yake aliyezaliwa ni mfalme. Hii ni nyota ya kifalme. Hii ni nyota ambayo inatokeaga wakati ambapo mfalme amezaliwa, mtu mkubwa amezaliwa. Kwa hiyo mamajusi wanakwenda moja kwa moja, wanasema tumekuja kumsujudia kwa sababu tumeiona nyota yake. Hao mamajusi hawakuwa watumishi wa Mungu, sio manabii, sio mitume. Ni wataalamu wa nyota, ni wataalamu wa kujua aina ya nyota, majira, maana na Faida ya hiyo nyota ambayo inaonekana. So walipoiona ile nyota, moja kwa moja ilikuwa ni nyota inayotambulisha watu wakubwa, ilikuwa ni nyota inayotambulisha wafalme. Kwa hiyo wamekwenda direct pale, wanajua huyu aliyezaliwa atakuwa ni mfalme. Katika dunia ya sasa, wewe unatambulika kama nani? Nyota yako ni ipi? Utambulisho wako ni upi? Natamani tunapokwenda kwenye maombi ya asubuhi ya leo, tumwambie Mungu tuonyeshe utambulisho wetu mbele za watu. Watu wakituona wanatuona sisi kina nani? Nikipita mahali nikafika, watu wananitambua mimi kama nani? Watu wanakutambua bila kujitambulisha. Hujanielewa bado? Usifike mahali ukasema jamani, mimi ndio mwanasiasa, mimi si ndio mbunge, mimi si ndio mchungaji. No, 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 no. Kabla hujayasema hayo, watu wanatakiwa watambue wenyewe, mchungaji amefika, bishop amefika, mtume amefika, nabii amefika, askofu amefika, mkurugenzi amefika, bosi amefika. Wao wenyewe watambue, sio jukumu lako kujitambulisha. Yesu hakusema mimi nimezaliwa jamani, mimi ndio nitakuwa Masihi. No, no, no. Wenyewe walitambua hii nyota, akasema huyu ni mfalme. Wakaenda wachungaji, wamebeba dhahabu, watu wampeleka fedha, wampeleka vitu vya thamani. Why? Wanajua aliyezaliwa ni mtu wa namna gani. Utambulisho wako mbele za Mungu ni upi? Utambulisho wako mbele za wanadamu ni upi? Ukifika mahali watu wanakutambua, wanakupa heshima yako, wanakupa nafasi yako, wanakutambua ni nani. Usiishi kwa sababu umejikuta unaishi. Usiishi kwa sababu pamekucha. Usifanye kama wengine wanafanya. No, no, no. Simama kwenye nafasi yako. Mimi natambulika kama nani? Mimi ni director wa hii kampuni, mimi ni manager wa hii kampuni, mimi ni mkurugenzi. Nikifika mahali sina haja ya kujieleza. Wao wenyewe wanaweza kusema hey, yule mkurugenzi amefika, yule manager amefika. Identity yako ionekane, utambulisho wako uonekane. Weka mkono wako kwenye paji la uso, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, utambulisho wangu ukaonekane mbele zako na mbele za wanadamu, katika jina la Yesu, amen. Niangalizie Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 41. Utanisomea Bible ya Kiswahili alafu tutasoma NLT. Nisomea Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 41, Bible ya Kiswahili na NLT. Aha.
Yes. Yes, maandiko yanasema kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Biblia ya Kiswahili inasema fahari. Biblia ya Kiingereza inaongea kitu kingine kabisa, inazungumza habari ya glory. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kuna fahari ya nyota, kuna fahari ya jua, lakini anazungumza hapa kwamba hata hizi nyota zinatofautiana. Sasa Biblia ya Kiswahili haijaeleza vizuri, inasema fahari. Ya Kiingereza imeongea vizuri sana, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Aha, niangalizie hiyo nani? NLT.
Yes, the Bible says
Wait, let me read for you. The sun has one kind of glory. Huyu anazungumza glory. The sun has one kind of glory, kwamba jua lina aina moja tu ya utukufu. While the moon and the star each have another kind, and even the stars differ from each other in their glory. Hapa anazungumza kuna tofauti ya utukufu uliopo kati ya nyota na nyota, lakini imeanza vizuri, anasema jua lina utukufu wa aina moja tu. Jua lina utukufu wa aina moja tu. Utukufu wa jua ni upi? Kuachilia mwanga wakati wa mchana. Lakini aendelea kusema hivi, while the moon and the stars have another kind, kwamba mwezi na nyota zina aina nyingine za utukufu au zina kazi nyingine. Ukiona mwezi unapata utambulisho fulani. Namba moja, mwezi unatupa majira. Haya ni majira fulani, ni msimu fulani. Lakini nyota nazo zina aina nyingine pia utukufu. Nyota zina utambulisho, nyota zina kibali, nyota zina heshima. Sasa anachokizungumza hapa cha ndani kabisa ambacho nimekitaka ni mstari wa mwisho. Anasema lakini hizi nyota na zenyewe zinatofautiana katika ule utukufu uliobeba. Utukufu uliobebwa na nyota moja ni tofauti na utukufu uliobebwa na nyota nyingine. Kitambulisho chako, utambulisho wako unatofautiana kati yako na utambulisho wa mtu mwingine. Thank you Jesus. Alama ya nyota Anasema utukufu wa nyota unatofautiana kati ya nyota moja na nyota nyingine. Tukienda mbele za Mungu asubuhi ya leo, nataka kila mtu amwambie Mungu, ninaomba unipe utambulisho wangu, ninaomba unipe logo yangu, ninaomba unipe chata langu specifically mimi kama mimi. Nikitokea mahali watu waseme mtu fulani amefika, na huu ndio utambulisho wangu. Kuna tofauti kati ya utukufu uliobebwa na nyota moja na nyota nyingine. Nyota hii na utukufu huu na huu, nyota hii na utukufu huu na huu. Mungu akuonyeshe utukufu wako. Mungu akuonyeshe nafasi yako. Jesus. Kama kuna mtu anaelewa nipungie mkono wako. Yes, Mungu akubariki sana Bulinda Michael, Rafael Mandas. Yes, nafurahi kuwa na familia. Rafael Mandas naona yuko na familia. Huyu Samsung ni nani? Sara Matiko, andika jina lako, sio Samsung, badilisha hiyo Samsung. Mungu akubariki Sara Matiko. Thank you so much. Nataka tumalizie alafu tukaombe. Niangalizie Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20. Timotheo wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa 20.
Yes, Timotheo wa pili 2:20, maandiko yanasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Sasa katika hii nyumba Mtume Paulo anawaambia katika hii nyumba kuna vyombo vya aina mbalimbali. Vipo ambavyo vina heshima, lakini vipo ambavyo havina heshima. Sasa thank you. Katika hii nyumba ina vyombo vingi, vipo vyenye heshima na vipo visivyo na heshima. Sasa wewe unakitaka kipi? Wewe unakitaka chombo kipi? Kisicho na heshima? Hapana. Unakitaka chombo kipi? Chenye heshima. Utumike kama chombo cha heshima mbele za Mungu. Uaminifu wako ukaonekane, utambulisho wako ukasomeke. Watu wakikuona wasema, hiki ni kile chombo cha heshima. Utakaa siti ya nyuma, wao watakuchukua, watasema mheshimiwa director, naomba ukae hapa mbele, nafasi yako hii hapa tulikuandalia. Mungu akufanye kuwa chombo cha heshima. Mungu akuonyeshe utambulisho wako mbele zake na mbele za watu. Umekuwa mwaminifu mbele za Mungu kwa sadaka zako, kwa maombi yako, kwa commitment zako. Leo asubuhi tunapoingia kwenye maombi haya, twende mbele za Baba, tumwambie Baba, tunaomba utuonyeshe utambulisho wetu, tunaomba utuonyeshe nafasi zetu. Nimalizie kwa andiko moja la mwisho, kitabu kile cha Luka. Hii habari inamuhusu mwana mpotevu. Luka mlango wa 15 kuanzia mstari wa 11. Luka mlango wa 15 kuanzia mstari wa 11.
Yes, Luka 15:11. Maandiko yanasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake.
Yatosha. Ile andiko tunalifahamu vizuri. Kuna wengine hadi mmetunga na nyimbo mnaimba kabisa, wengine mmelikariri kama sala ya baba yetu. Mimi sitaki kumlaumu huyu kijana, sitaki kumlaumu huyu mtoto, sitaki kumsema alifanya vibaya, alifanya vizuri. Hilo ni somo lingine. Mimi kipande changu kimoja tu, alijua nafasi yake kwa baba yake. Kipande changu kimoja tu, huyu mtoto alijua utambulisho wake, alijua nafasi yake kwa baba yake. Amekwenda kwa baba, anamwambia baba, nigaie sehemu yangu, nipatie kipande changu kinachoniangukia. Sitaki kukaakaa na mali za familia, sitaki kukaakaa hapa tunagombaniana mandazi. Nipe sehemu yangu, nijikate, nijue nitaishije huko mbele. Haya mengine sio alitumia kwa rafu, alitumia kwa makahaba, sio alikuja akalisha nguruwe. Mimi huko sina shida nako. Mimi kipande changu cha muhimu kimoja tu. Huyu mtoto alijua nafasi yake mbele za baba yake, alijua haki zake, alijua kuna mali zake kwa baba yake. Kwa hiyo amekwenda kwa baba, anamwambia baba, naomba unipatie kipande changu, nigawie sehemu inayoniangukia mimi. Nataka tukaombe asubuhi ya leo. Mungu atuonyeshe utambulisho wetu. Nyota zetu zikaonekane katikati ya watu. Nyota zetu zikaonekane, haki zetu zikaonekane, baraka zetu zikapatikane. Mahali uliposimama juu. Simama juu tukaombe sasa. Nyosha mikono yako miwili juu. Mwambie Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu, nakushukuru kwa siku njema hii. Jumatatu ya leo, naibariki siku yangu. Naibariki siku yangu mbele zako Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima kwa mafundisho haya, kwa maombi haya. Ninaomba utambulisho wangu uonekane mbele zako. Ninaomba utambulisho wangu uonekane kwa watu wako. Kila nitakapokuwa, utambulisho wangu ukaonekane kwa jina la Yesu.
Unmute mic yako, omba. Prayer, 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 prayer. Yes, pray, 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 pray.
Katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo tunaomba neema, tunaomba neema ya utambulisho, tunaomba utambulisho wako juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Utambulisho wako kadhirike kwenye maisha yetu popote tunapoingia na tunapotoka, tukatambulike kama ni nani.
Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba utambulisho wako jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Utambulisho wako juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba utambulisho wako asubuhi ya leo, ninaomba utambulisho wako asubuhi ya leo, madhihirisho ya uwezo na nguvu zako asubuhi ya leo kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Nyota yangu ikang'ae pale kazini, nyota yangu ikang'ae pale nyumbani, utambulisho wangu kadhihirike, wakanitambua na kutambua ya kwamba nina wewe, ya kwamba nina wewe katika jina la
Historia yangu, maisha yangu,
Yes, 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 yes.
Yesu. La sebele bahazo talabaha, katika jina la Yesu Kristo nikatambulike, nikatambulike Bwana.
Prayer, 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 prayer.
Ninaomba utambulisho wangu udhihirike juu ya watu, ninaomba utambulisho wangu udhihirike juu ya ile ofisi, ninaomba utambulisho wangu udhihirike juu ya ile kazi katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Popote ninapoapia, popote ninapokanyaga, popote ninapokwenda, popote ninapofika, katika jina la Yesu Kristo nitambulike.
Yes, prayer, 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 prayer.
Ule utambulisho ulionitambulisha, ule utambulisho uliodhihirika kwangu ukadhihirike kwao, wakanitambua mimi ni nani, wakanitambua mimi ni nani, kama ni mtumishi wa Mungu, kama ni mchungaji, kama ni nani yoyote, katika jina la Yesu, kama ni mfanyabiashara mkubwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, utambulisho wangu ukadhihirike juu yao katika jina la Yesu, wakanitambue, sio kwa kujieleza mimi, bali wewe ukajieleze mwenyewe, ukajifunue juu yao katika jina la Yesu.
Yes, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Prayer, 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 prayer. Yes, prayer, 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 prayer.
Nyota yangu ikaonekane pale kazini, katikati yao, katikati yao nyota yangu ikaonekane, ikadhihirike, wakatambue kama vile mamajusi walivyoiona nyota ya Yesu wakasema yule ni mfalme.
Oh, prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer.
Nyota yangu pia ikatambulike kwenye ile kazi katika jina la Yesu. Levele baha zote lebaha la sata la baha blakida bazeve masote lebaha la bale bazeve masata la baha blakida bazeve, katika jina la Yesu nikatambulike pale ofisini, pale kazini, pale kwenye mashamba, kwenye maeneo yoyote, kwenye jamii yangu husika, juu ya watoto, juu ya familia, kwenye kila nyanja, kwenye ile kampuni, kwenye ile tenda, katika jina la Yesu.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Prayer, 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 prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Prayer, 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 prayer.
Uwepo wangu utakapofika, utambulisho wako kadhihirike kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Wakanitambue ya kwamba mimi ni mtawala, wakanitambue ya kwamba mimi nina take over, wakanitambue ya kwamba mimi ni mshindi katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer.
Mahali pale utambulisho wako ukadhihirike kwenye ile kazi, utambulisho wako ukadhihirike katika jina la Yesu.
Yes, pray, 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 pray. Keep on praying, keep on praying, keep on praying.
La sovele baha la sata la baha la kida bazeve masole mazevele bahazeve katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Yes, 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 yes.
Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunaomba utambulisho wetu ukadhihirike, ukatembee nasi kwenye ile kazi masevele baha sata la baha la kida mazeve le mazevele baha zata la baha la sata la baha
We are praying, we are praying, we are praying. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yes, fire prayer, fire prayer, fire prayer. Keep on praying, keep on praying, keep on praying. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Prayer, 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 prayer.
sata la baha
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Prayer, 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 prayer.
Lesetelebahabla kila mazefe, katika jina la Yesu. Utambulisho wako asubuhi ya leo ninauomba pale kazini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo umetupa neema ya kusogea mbele zako na kuomba kwa habari ya utambulisho.
In Jesus' name we pray.
Ninaomba unitambulishe.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninaomba kwako, nyota yangu ionekane tena, nyota yangu ionekane tena mahali popote walipotaka kuzima, walipotaka kuzuia nyota yangu, baraka zangu.
Asubuhi ninaomba nyota ionekane, nyota ionekane mahali popote walipotaka kuzuia nyota, baraka asubuhi ninaomba
Asubuhi ya leo ninaomba tena, ninaomba tena physical visibility of my stars in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
of my God in the name of naomba asubuhi muonekano
Ninaomba asubuhi ya leo uonekano halisi, uonekano halisi wa nyota yangu mbele zako na mbele za watu wako, mbele zako na mbele za watu wako.
wa nyota mbele zako mbele za watu wako, mbele zako na watu wako, nyota yangu ionekane tena, alama yangu ya utambulisho ionekane tena kila eneo, biashara, kazini kwangu, mtaani kwangu, jina naomba utambulisho, naomba utambulisho, nyota ionekane
Nyota yangu ionekane tena, alama yangu ya utambulisho ionekane tena kila eneo, kwenye biashara, kazini kwangu, mtaani kwangu, kwa jina la Yesu ninaomba utambulisho, ninaomba utambulisho, nyota yangu ionekane tena. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes.
tena.
Prayer, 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 prayer.
Utambulisho wangu ukadhihirike katika jina la Yesu.
Yes, keep on praying, keep on praying.
Nyota yangu ikadhihirike katika jina la Yesu.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes, prayer, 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 prayer.
Alama yangu ikadhihirike katika jina la Yesu. Utambulisho wangu pale kazini, utambulisho wangu pale kazini, utambulisho wangu pale ofisini katika jina la Yesu ukadhihirike.
People are praying, people are praying, people are praying. Keep on praying, keep on praying, keep on praying. Yes. Orabazato koprakata.
Asubuhi ya leo tunaomba utambulisho, utambulisho wetu ukadhihirike katika jina la Yesu.
Leshkararia mande sepregidos. Leprakato jata karaba.
La sevele bahazata Katika jina la Yesu.
Mazoteria Elebesete keferisho elesitia kopra ata.
Utambulisho wetu
Prayer, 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 prayer. Yes.
masevele baha zote le baha masata la baha blakida mazeve, kwa mamlaka ya jina la Yesu, udhihirisho wa utambulisho wetu katika jina la Yesu. Nyota yangu ikang'ae, nyota yangu ikashine, nyota yangu ikadhihirike pale kazini, nyota yangu ikaonekane katika jina la Yesu, alama yangu ikadhihirike masata la baha masevele baha zote katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Restoration of your glory. Restoration of your stars. Restoration of your glory. Restoration of your stars.
Urejesho kwa habari ya nyota yangu, urejesho kwa habari ya nyota yangu katika jina la Yesu.
Keep on praying, keep on praying, keep on praying. Your identity must be visible.
La sote le baha la mazevele baha zeve katika jina la Yesu.
Your identity must be clear. Yes.
Urejesho wa nyota yangu pale kazini, urejesho wa nyota yangu pale ofisini katika jina la Yesu.
Oh, rabba shadosh.
Utambulisho wa nyota yangu pale kazini ikang'ae pale kazini, kwenye biashara, kwenye ile kazi, kwenye ile ndoa, kwa jina la Yesu.
Lepreketo jete kopra idaba. Ejitia kopra duja toria anta.
Utambulisho wangu, heshima yangu ikadhihirike, ikatambulike katika jina la Yesu.
Ele mande sata kapaya bakatoja. Ele setia kopre ido para iamandush.
Heshima yangu, utambulisho wangu ukadhihirike, ukaonekane katika jina la Yesu.
Oh, rababa shadosh kepre into.
Nyota ing'aayo inarejesha leo kwa jina la Yesu Kristo.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes.
La sebele baha zavale baha la sote le baha la bazeve katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Leo nimetambua ya kwamba mimi ni fulani. Leo nimetambua na nimejua kwa habari ya haki yangu, kwa habari ya utambulisho wangu. Asubuhi ya leo ninaomba utambulisho wako kwenye ile ofisi katika jina la Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Yes, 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 yes.
Ninaomba utambulisho wako kwenye ile kazi kwa jina la Yesu. Ninaomba utambulisho wako kwenye ile ofisi kwa jina la Yesu, kwenye ile kampuni.
Yes, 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 yes.
Utambulisho wako udhihirike juu yangu, utambulisho wako udhihirike juu yao, utambulisho wako udhihirike juu yao. Nyota yangu ing'ae kwenye ile ofisi, nyota yangu ing'ae kwenye kile kiti, nyota yangu ing'ae kwenye ile kampuni katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Oh, rababa shatush.
Nyota yangu idhihirike mahali pale kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Reba baba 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 shatush.
Watambue mimi ni mtawala kwa jina la Yesu Kristo.
Lepreketo jete koprakadosh.
La sevele baha zote le baha la sata la baha blakida mazeve la sote le baha.
Ela mande shata kaprados setia palamandish.
Nipe utambulisho, nipe utambulisho kwa jina la Yesu.
Irakatos koprakata. Prayer, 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 prayer.
Ninarejesha ile nyota yangu, narejesha ile nyota yangu pale kazini, narejesha ilipofifia, narejesha nyota ya ukuu, nyota ya ukuu kwa jina la Yesu.
Yes. Prayer, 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 prayer.
Narejesha pale kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapoapia, ninapotokea, ninapoingia, ninapotoka, ninapoketi, utambulisho wako uwe juu yangu kwa jina la Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Wakatambue mimi ni nani, wakatambue mimi ni mkuu, wakatambue mimi ni mfanyabiashara, wakatambue mimi ni mtumishi, wakatambue asifiwe.
In Jesus' name we pray. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. We stand in agreement this early morning in the mighty name of Jesus. We stand in agreement. We stand in one accord. I pray in the mighty name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus. Kama Mungu aishivyo, nyota yako ikaonekane tena, utambulisho wako ukaonekane tena. After all, ni Jumatatu, natamka kuonekana kwa nyota yako, natamka heshima kwako, natamka heshima kwako, natamka kibali kwako. Jumatatu ya leo naifungua wiki yako, naibariki wiki yako, nyota yako ikaonekane, ikaonekane mbele za Mungu, ikaonekane mbele za watu. Hautajitambulisha wewe, hautaongea wewe, wataona, watasema mtumishi wa Mungu amefika, mheshimiwa amefika, kiongozi amefika, mkurugenzi amefika. Pokea heshima yako, pokea utambulisho wako, pokea utambulisho wako. Jesus, Jesus. Wale mamajusi wakaenda wakasema, tumeiona nyota yake na sisi tumekuja kwa jambo moja, kumsujudia. Kuna watu watainama mbele zako, kuna watu watainama mbele zako. Heshima yako inaanza kupanda, heshima yako inaanza kuonekana. Wataiona nyota yako, watakuja kwako, wanasema hey, tumekuja kwa sababu ya utambulisho wake, tumekuja kwa sababu tumeiona nyota yake. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Hautajitambulisha wewe, hautaongea wewe, nyota yako itakuonyesha mbele za watu. Unaamini? Sema naamini, napokea.
Naamini napokea.
May God help you. May God be with you in Jesus' name. Kuna kitu kingine tena tukakiombea hapa. Baada ya hii habari kuenea, baada ya hii habari kusikika, Herode akasema, akatuma watu wake, akasema kapelelezeni, nataka na mimi nije kumsujudia, nataka na mimi nije kumtolea sadaka. Lakini alitaka amuue mtoto, alitaka kuizima nyota hii isiendelee kuwepo. Alipofufuliwa Lazaro, baada ya Lazaro kufufuliwa, waandishi na Mafarisayo walitaka kujua habari zake ili wamuue. Kwa nini walitaka kumuua Lazaro tena? Sio kwa sababu Lazaro amekosea, no. Walitaka kuondoa ule ushahidi, Walitaka kufuta ule utukufu, Yesu asisifiwe, Yesu asionekane kama mtenda ule muujiza. Kwa hiyo walitaka kuzima ushuhuda, walitaka kuzima ule ushuhuda usiendelee kuonekana. Wako watu ambao wanakesha kwa waganga, wanalala kwa waganga ili kuondoa utambulisho wako. My brothers, my sisters, nimefanya huduma muda mrefu sasa. Ninaona nakutana na watu, anakuambia mtumishi, niombee, kazini sitamaniki tena, ofisini sikubaliki tena. Mwingine anakuambia nimelala, nimeota nguo yangu imechanwa, nguo imeshikwa ikachanwa. Mtu kushika nguo yako kuichana, maana yake amekuondolea glory, amekuondolea God's glory, amekuondolea utukufu wa Mungu, amekuondoa kwenye nafasi yako. Nataka tukaombe ulinzi juu ya utambulisho wetu. Unatambulika kama nani? Unafahamika kama nani? Cheo chako ni kipi? Nyota yako ni ipi? Let's go and pray. Nataka tukaombe pamoja. Utambulisho wako usiondolewe. Herode alituma watu, alitaka kamuue Yesu, aondoe ule utambulisho, aondoe ile alama njema isionekane tena. Lakini pia alipofuka Lazaro, walitaka kumuua Lazaro, kufuta ule ushahidi, kufuta ule ushuhuda kwamba Yesu alimfufua na yule mtu yupo hai hadi leo. Nataka tukaombe. Umeshaujua utambulisho wako, umeshajua nafasi yako. Nataka tukaombe Mungu atusaidie nyota zetu, utambulisho wetu usipotee. Unmute mic yako, omba. Pray. Pray, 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 pray. Yes, prayer, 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 prayer.
Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunaomba ulinzi kwa habari ya utambulisho wetu katika jina la Yesu.
Urabashata karabando skopreida leka kobrakatoske alamanda jataya kaprakatoske adujetia koprekido karaba
La sata la baha le ba le mazote le baha la kida baze, katika jina la Yesu tunatamka ulinzi kwenye utambulisho wangu, natamka ulinzi kwenye utambulisho wangu, natamka ulinzi kwenye utambulisho wangu pale kazini, natamka ulinzi juu ya utambulisho wangu katika jina la Yesu.
elabasata kapradoja elakatoskope into lepreidaba le jarababa shata le jarababa shata lekezitia kopraduja kope ento ila masatosko prekido pela mandish.
Chochote kinachoinuka, chochote kinachojidhihirisha ili kumaliza hatima yangu, ili kumaliza utambulisho wangu, ili kufuta ushahidi juu ya utambulisho wangu, kwa mamlaka ya jina Yesu tunatamka ulinzi kwenye utambulisho wangu, natamka ulinzi kwenye ile kazi juu ya utambulisho wangu katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Masevele baha la sata la baha la kila mazebe, kwa mamlaka ya jina la Yesu natamka utambulisho, natamka ulinzi, natamka ulinzi, natamka ulinzi.
Yes, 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 yes. Prayer, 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 prayer. Speak protection, speak protection. Protection of your identity. Protection of your identity. Protection of your identity.
Masevele bahazebe la sote le baha la mazebele bahazaba, natamka ulinzi juu ya utambulisho wangu, natamka ulinzi juu ya utambulisho wangu, kwamba mimi ni nani, kwamba mimi ni mkuu, kwamba mimi ni mfanyabiashara, kwamba mimi nimekwenda juu kwa jina la Yesu.
Protection of your identification. Pray, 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 pray. Yes. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Natamka ulinzi kwenye hicho, natamka ulinzi kwenye hiyo nafasi, natamka ulinzi kwenye ile position, natamka ulinzi juu ya habari ya wito wangu, natamka ulinzi juu ya habari ya kazi yangu, natamka ulinzi kwenye utambulisho ya kwamba mimi ni noble people kwa jina la Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Pray, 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 pray.
Natamka utambulisho ya kwamba ni mfalme kwa jina la Yesu. Natamka ulinzi kwa habari ya utambulisho, natamka ulinzi kwa habari ya utambulisho katika jina la Yesu. Pale kazini, kwenye ile nyota yangu, natamka ulinzi kwenye ile nafasi yangu, natamka ulinzi kwenye ile nafasi yangu katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Yes.
Tunazuia kila roho zinazosimama ili kutoa ushahidi, ili kufuta ushahidi katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Tunasimama kinyume na hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Utambulisho wako usipotee.
Natamka utambulisho wangu la sevele baha la sata la baha le baha, utambulisho wangu usipotee pale kazini, utambulisho wangu masevele baha.
Utambulisho wako usipotee. Prayer, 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 prayer. In Jesus' name we pray. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Nyota yako haitazimwa. Nyota yako haitazimwa. Utambulisho wako hautaondolewa. I speak protection. I speak preservation over your identification, on your identification, in the mighty name of Jesus. Your identity will be preserved. Your identity will be preserved. This will be for permanence, for God's glory. Receive it in Jesus' name. Na kuombea asubuhi ya leo, kama Mungu aishivyo, nyota yako haitazimwa, utambulisho wako hautafutwa. Watu wataiona nyota yako, watu watakufuata. Biblia inasemaje? Watu siku kwa siku walikuwa wanamwendea Daudi mpaka Daudi akawa jeshi kubwa, akawa na jeshi kubwa. Haya ni maombi yangu mbele za Mungu asubuhi ya leo. Watu watakufuata kwa sababu wameiona nyota. Watu watakufuata kwa sababu wameona utambulisho wako. Hawatakuja kwa mabaya, watakuja kwa mema. Hawatakuja kwa mabaya, watakuja kwa mema. Watakuletea fedha, watakuletea dhahabu, watakuletea mali, kama walivyoenda kumpeleka Yesu, kama walivyoenda kumtunza Yesu. Baada ya kuona nyota yake, ikawe kwako pia leo. Receive it in Jesus' name.
Receive it in Jesus name. Natamka ulinzi kwenye nyota yako. Natamka ulinzi kwenye utambulisho wako. Utambulisho wako utakuwa salama. Ofisi yako itakuwa salama. Cheo chako hakitaguswa. Zaidi sana, wakitaka kugusa cheo chako ni kukupandisha juu. You will never go down. You will never go down. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Put your hands together for Jesus. May God Almighty be with you. May God preserve you. Receive it in Jesus name. Lastly, nataka tukaombe jambo moja la mwisho la msingi. Yule mwana mpotevu alienda kwa baba yake kwa sababu alitambua utambulisho wake. Akasema, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia mimi. Nipe sehemu ya mali inayonihusu mimi. Umeshajua utambulisho wako mbele za Baba? Umeshajua utambulisho wako mbele za Mungu? Sasa tunaenda mbele za Baba kama watoto. Tunaenda mbele za Mungu tukiwa watoto. Tunamwambia Mungu, kuna sehemu ya mali inatuangukia sisi, kuna sehemu ya baraka zinatuangukia sisi. Baada ya kutambua nafasi zetu kwako, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye mpaji wetu, tumegundua nafasi yetu kwako, tumegundua una wajibu kwetu. Tunaomba leo utupe baraka zetu, tunaomba leo utupe haki zetu. Unmute mic yako, pray, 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 pray.
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tumejua utambulisho wetu.
Baba, tumejua kwamba wewe ndio baba yetu, wewe ndio mpaji wetu.
Asubuhi ya leo tumejitambua na kujielewa kwamba wewe ni baba kwetu, sisi ni watu wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Naomba Mungu, wewe ndio baba yangu, wewe ndio Mungu wangu.
Kama vile mwana mpotevu alivyosogea mbele ya baba yake akidai sehemu ya urithi wa mali zake, kwa maana alitambua ya kwamba ni nani yeye.
Sina Mungu mwingine mfalme wa kama mwana wa mpotevu alivyosogea kwa baba yake, akisema baba yangu, baba ninakuja mbele zako Bwana,
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunasogea mbele za uso wako, tupo mbele za uso wako, tunaomba utambulisho wako katika jina la Yesu.
kwa damu ya leo Bwana, baraka zako, baraka zako
Tunaomba baraka zako, tunaomba sehemu ya baraka zetu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
baraka zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu,
Tunaomba baraka zako, utubariki asubuhi ya leo, baraka zako ziwe
naomba baraka zako katika
Yes.
juu yetu katika jina la Yesu.
jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Tunaomba baraka, tunaomba baraka, baraka ya afya njema, baraka ya kufanikiwa, baraka ya kuinuliwa, baraka ya kuwa mkuu mzima katika jina la Yesu.
Baraka zako Mfalme, baraka za kufanikiwa, baraka za kuinuliwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baraka kwenye ile ofisi asubuhi ya leo tunaomba juu yetu katika jina la Yesu, ile full package, ile full package, ile full package ambayo kama mtoto anahitaji kwa mtoto wa baba yake katika jina la Yesu, ile sehemu ya urithi, ile sehemu ya urithi ambayo baba anamwachia mwanaye anayempenda, ile sehemu ya urithi ambaye baba anamwachia mwanaye anayempenda.
Prayer, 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 prayer. Yes. Watu wanaomba, watu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes, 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 yes. Relaba shata karanusa.
Asubuhi ya leo tunaomba sehemu, tunaomba baraka zetu, tunaomba baraka zetu.
Prayer, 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 prayer.
Naomba baraka zako mfalme wa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kufanikiwa ni baraka zetu. Umetuahidi na umesema ya kwamba utabarikiwa. Kuongezeka ni baraka zetu. Umetamka na kusema ya kwamba tunaongezeka.
Yes.
Kuinuliwa ni sehemu yetu, kwamba umeahidi na kusema kwamba ni baraka zetu. Uponyaji ni haki yetu, ya kwamba wewe ni mponyaji, umesema tutaponywa katika jina la Yesu. Hiyo sehemu ya baraka, hiyo baraka asubuhi ya leo tunaiomba iende pamoja nasi katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Umeahidi na kutamka ya kwamba mimi ni mzima, hiyo ni baraka kwangu.
Yes, prayer, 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 prayer.
Masevele bahaza vale ba la sote le bahabla kida mazeve, katika jina la Yesu. Umeahidi na kusema kwamba nitakuwa kichwa wala sio mkia, hiyo ni baraka na ahadi yangu.
In Jesus name we pray.
Basi.
Nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Baba akupe sehemu ya mali inayokuangukia. Baba akupe sehemu ya urithi wako katika jina la Yesu Kristo. Huyu mtoto anaitwa mwana mpotevu ni kwa sababu ya maisha aliyoenda kuishi huko baadaye, lakini sio kwa kosa la kudai sehemu ya mali yake kwa baba. No, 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 no. Kwenda kwa baba yake kumwambia naomba unipe sehemu yangu, alikuwa anataka kuondoa foleni pale nyumbani, alikuwa anataka kuondoa jam pale nyumbani, akaishi maisha ya kujitegemea. Lakini kosa lake kubwa mpaka kaitwa mwana mpotevu ni kwa sababu ya maisha ya anasa aliyoishi. Alienda kula na makahaba, alienda kufanya starehe mbaya huko, pesa zikaisha, akarudi tena kwa baba yake. One thing very important ni kwamba alijua nafasi yake kwa baba yake, alijua utajiri, alijua heshima, alijua hazina, alijua baraka, alijua mali zinazopatikana kwa baba yake ambazo ni za kwake. Na kuombea asubuhi ya leo, kama Mungu aishivyo, baraka zako kazipokee, baraka zako kazipokee. Utajiri na heshima vinaopatikana kwa Baba kwa ajili yako leo vipokee. Tunaenda mbele za Mungu kama watoto, tunamsihi Mungu atupe haki zetu, atupe baraka zetu, tukaishi maisha ya kumpendeza yeye. In Jesus name we pray.
Amen.
Na kuombea mtu wa Mungu uliweza kujoin maombi asubuhi ya leo. Baba akupe sehemu ya mali yako. Baba akupe sehemu ya heshima yako. Baba akupe sehemu ya Hazina zako. Baba akupe sehemu ya mali zako na wewe ukazitumie kwa utukufu wa jina la Yesu. Natamka baraka kwako. Nimesimama mbele ya madhabahu, natamka rasmi kuifungua Jumatatu yako, natamka rasmi kuifungua wiki yako, ikawa ni wiki ya baraka, ikawa ni wiki ya mafanikio, ikawa ni wiki ya ushindi, ikawa ni wiki ya kupokea yaliyo mema tu, mabaya yatengwe mbali na wewe, in Jesus name. Wewe ambao umeajiriwa, natamka kibali kwako, natamka promotion kwako, natamka heshima kwako, utambulisho wako ukaonekane, utambulisho wako ukaonekane, ukadhihirishwe dhahiri mbele za watu. Pokea kwa jina la Yesu. Wewe ambao umejiajiri, wewe ambaye ni mfanyabiashara, utambulisho wako ukaonekane, hazina za baba yako uzipokee. Pokea kwa jina la Yesu. Wiki hii ikawa ni wiki njema kwako, ikawa ni wiki iliyojaa shuhuda. Yale mambo uliyoyangoja muda mrefu yakatimie sasa. I prophesy, kama Mungu aishivyo, kila uendapo kuanzia sasa utajulikana, utaonekana, nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa, utambulisho wako utaonekana. Pokea kwa jina la Yesu. In Jesus name we pray. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana kuangazia nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Unapotoka mahali hapa asubuhi ya leo, kila utakapoenda watu watakuita majina mazuri. Jiandae kuitwa mheshimiwa, jiandae kuitwa mkurugenzi, jiandae kuitwa bosi, jiandae kuitwa CEO, jiandae kupokea vyeo na heshima mbalimbali. Why? Utambulisho wako umefunuliwa dhahiri. Ukiitwa haya majina, ukiitwa hivi vyeo, uwe mwepesi kuitikia. Ukiitwa mkurugenzi, ukiitwa director, ukiitwa meneja, majina yote makubwa yanakuja kwako kwa sababu nyota yako imeonekana tena, utambulisho wako umeonekana. Ile maski waliokuvalisha, ile alama ambayo waliokuwekea, nimeitoa kwa jina la Yesu, nimeitoa kwa jina la Yesu. Hautaonekana kwa mabaya kuanzia sasa, utaonekana kwa mema, utatambulikana kwa mema. Hii itakuwa ni wiki ya kupanda utukufu hadi utukufu, na heshima yako itakaa juu daima, in Jesus name. May God bless you. Mungu akubariki, Mungu akuinue zaidi. Umebarikiwa na maombi haya. Leo ni Jumatatu, tunafungua rasmi wiki yetu. Tumia dakika mbili zimtolee Mungu shukrani yako. Pastor Elizabeth James leo amekuwa wa kwanza. Mungu akubariki my pastor. Tumia dakika mbili hizi kwa uaminifu. Juanita Mtaiwa, barikiwa. Mtolee Mungu shukrani zako, alafu nikubariki uende kazini. Angel Steven, Mungu akuinue zaidi. Yes, Marina Kishoa, barikiwa sana. Barikiwa sana. Tumia dakika mbili zimtolee Mungu shukrani yako na Mungu akubariki, utambulisho wako usifutike. Martin Maleva, may God bless you. May God bless you. May God bless you. Evangelist John, may God bless you. Coach Kamini, Coach Asia, may God bless you. Roini Chudasama, yes. Kimi Chudasama, Mungu akubariki. Catherine Katoto, Mungu akubariki. Selina Temu, Joyce Mkumbwa kutoka Dodoma, may God bless you. Delight Aminiel, Benadetta Donald, Benadetta Mgodo. Tumia dakika mbili kwa uaminifu, mtolee Mungu shukrani yako. Neema Msaki, Mungu awabariki nyinyi mnaotoa shukrani zenu. Mungu awabariki, Mungu awabariki mnaotoa shukrani zenu. Mheshimiwa Shamela, Mungu akubariki sana kiongozi wetu mzuri. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Shamela. Frida Shirima, Advocate Shirima, Mungu akubariki Advocate Frida. Mungu akubariki Cecilia John, wonderful. Mungu akubariki Olivia Mbombe. Mungu awabariki sana mnaofanya kwa uaminifu. Mtolee Mungu shukrani yako, mwambie Mungu, hii ni shukrani yangu, na ibariki Jumatatu yangu, na ibariki wiki yangu, napokea utambulisho mwema. Hilda Bananga, Mary Shirima, Mungu wa mbinguni awabariki. Unachokitoa Mungu akulipe mara 10 zaidi. Lightness ECG Dar es Salaam, barikiwa Lightness. Glory Otaro, barikiwa. Gladys Mndolo, barikiwa. Mheshimiwa Francis Muina, barikiwa. Godwin Sese, barikiwa. Yes, Mungu awabariki. Ongeza spidi mara moja, muda wangu umekwisha. Elizabeth barikiwa. Nina barikiwa. Wonderful. Dr. Raymond Mgodo, Gloria Nshimanya, Mungu awabariki. Maureen Kiwia, barikiwa sana. Clemens Kipande, barikiwa. Rafael Manda, barikiwa. Bulinda Michael, barikiwa sana. Barikiwa sana Bulinda. May God bless you. May God bless you. Yes, tumia dakika kwa uaminifu. Joyce Kigendi, barikiwa sana. Wonderful, wonderful. Jacqueline International, barikiwa sana. Uende nchi mbalimbali Jackie. Wonderful Jacqueline International. Barikiwa sana kama jina lako lilivyo, uende huko international zaidi. Judith Kipande, barikiwa. Yes.
Nimebakiza dakika moja, nimebakiza dakika moja. Tumie dakika kwa uaminifu, mtolee Mungu shukrani yako, mwambie Mungu hii ni shukrani yangu. Helen Msuya abarikiwa. Helen Msuya abarikiwa sana. Mwambie Mungu hii ni shukrani yangu, na ibariki Jumatatu yangu, na ibariki wiki yangu. Na Mungu akubariki. Beatrice Marioti, barikiwa sana Beatrice. Wonderful, wonderful, wonderful. May God bless you, people of God. May God increase you. I speak restoration in each area in Jesus' name. Okay, simama juu nikubariki. Rain Frida Mbando, barikiwa. Simama juu niwabariki. Yes. Mariam Kalinga, Mungu akubariki sana. Yes, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. I want to bless you. Lakini kabla sijatamka baraka hizi, Domitila Damas, Mungu akubariki. Kabla sijatamka baraka hizi, nikupe ratiba ya wiki hii. Wiki hii tuna ratiba kadhaa hapa kanisani. Siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii tutakuwa na maombi maalum ya ukombozi wa jina, ukombozi wa jina, ukombozi wa jina. Siku ya Ijumaa na Jumamosi, ukombozi wa jina. Lakini katika nyakati hizo hizo tutakuwa na ubatizo. Ijumaa nitapata muda, wale wote wanaohitaji kubatizwa nitawafundisha. Alafu Jumamosi asubuhi nitafanya ubatizo, na Jumamosi mchana tutaendelea na semina yetu ya siku mbili ya ukombozi wa jina. Jumapili ya wiki hii itakuwa ni Jumapili kubwa sana ya kupokea yale mawe 12 kama nilivyofundisha jana. Yatakuwa ni mawe ya ushindi, yatakuwa ni mawe yatakayoweka alama isiyofutika kwenye maisha yako. Natamka baraka kwako rasmi kutoka kwenye madhabahu hii ECG Dar es Salaam makao makuu. Natamka utambulisho wako ukaonekane, jina lako likaonekane, ukaonekane kwa mema tu, ukatajwe kwa mema tu. Njia yako ibarikiwe, kazi za mikono yako zikabarikiwe, miguu yako ikupeleke kwenye kutenda mema. Kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, Bwana akupe kumiliki, Bwana akupe kutawala. Jumatatu yako imebarikiwa, wiki yako imebarikiwa. Pokea ulinzi, pokea kibali katika jina la Yesu Kristo, amen. Popote utakapoenda, wakikuita majina makubwa, uwe mwepesi kuyaitikia. Why? Utambulisho wako umerejea tena, nyota yako imerejea tena. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Nawapenda, ninawaombea sana. Shalom.